Kwa bank. Sitaki nitaje bank yenyewe kwa sababu mtaanza kusumbuana. Walipoleta mtu kutoka kwa bank, walikuwa wawili walileta kwa bank, lakini ya kwamba wapromote wachungaji na viongozi wale, nami ndio nilikuwa sasa mwalimu baadaye. Alafu walipoleta wale watu wa bank wakaanza kuzungumza juu ya pesa, jinsi ya kuweka pesa na kukopa pesa. Wakawafundisha sana, wakasema lazima tuulize maswali. Watu wakauliza maswali jinsi watakavyo benefit ya kwamba insurance benefit wakiwa wamekufiwa, benefit ikiwa wamechukua loan, benefit ikiwa wamefanya plan. Alafu watu wakauliza maswali wako wana stop. Alafu district akasimama akasema, basi imefika wakati wa mhubiri asimame. Unajua watu wangali wanachanganyikiwa na pesa, ni kama saa hii naona mnachanganyikiwa na pesa. Alafu mimi nikasimama nikasema, hebu nikwambie kiongozi ama pastor, wacha nikwambie, ikiwa hujui kuweka pesa, if you don't know how to save money, don't borrow money. Don't borrow money if you don't know how to save. Kwa sababu saving is very difficult. Tena kulipa loan is very difficult. You have to know how to save before you borrow. Kwa sababu you will be paying the loan on the extra. Sio kwa chakula, huwezi kosa kukula na unalipa loan. Is extra that pays a loan. Na hiyo ndio kanisa ilivyo. If we don't know how to give, we will always be sad when giving comes. You don't know how to give. Nami nilikuwa nimeomba Mungu amenipa ile kitabu kimoja tuone ya kwamba how do people benefit from God? Watu wanafaidi yake kwa Mungu. Na my title ambayo niko naye ilikuwa ya kwamba kubali Mungu anaweza kukurudia. God will come back to you. Ukubali God can come back to you. Kubali hivyo. Just accept God can come back to you. And my text ni Zaburi 37 verse number 4. Ni mstari mfupi, lakini nitahubiri kwa dakika ambazo zinabaki dakika 5. Na lazima ufurahi kwa sababu saa 7 yake imefika. Na I don't want to go beyond saa 7 na kitu. I'm very conscious kwa sababu nilijifunza katika my higher education, nilijifunza psychology na ninaanza kujua watu wameanza kutime lunch, na sitaki waniwache hapa. Nataka mtoke hapa kabla hamjachoka na mimi. You don't have to be tired with me. I want to be here. Kwa hivyo nitasoma kitabu cha Zaburi, Psalms 37 verse number 4. Biblia naye inasema, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. We setting the mic, set it a little bit low. It's too loud. Alafu watu wale hawasikii. Unajua ikiwa very loud, watu ambao wanasikia ni hao, wala hawasikii. Set it a bit low. Nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Jikubali, Mungu atakurudia. Just accept God will come back to you. Kubali. Baba wetu Jehova, ni asante kwa neno hili liwe mkate wa mchana. Kwa jina la Yesu Mwokozi naomba. Katikati ya maisha wako watu kadhaa. We can speak a lot of people, but I know I can speak about 10 of them. Now, iko watu katika dunia hii ambao wanasukumwa. They roll. Wanasukumwa katika maisha yao, lazima wasukume. Hata ukiwa umezaa watoto, iko wengine utasukuma. Asubuhi kwa kuamka lazima usukume. Ukiwa mwalimu, iko wale wanafunzi ambao they are slow learners, but at the end of the day, they are the people who make themselves champion. While fast learners, they go faster and they don't do well. Sometimes they end up selecting their way of life And they don't go on learning. But slow learners, sometimes they can be pushed and they learn well. Iko wale ambao wanasukumwa tu. Usijali ikiwa unasukuma mtoto wako, saa zingine Mungu atamujia. Usikujali ya kwamba mimi nasukuma mtoto hata kwa shule. Usijali unasukuma mtoto. There are those who can scroll, wale ambao lazima wasukume. Watu wengine wa pili lazima wako wale ambao watatembea, they can walk. And they can walk na wanaweza fika mahali. Hata mkikimbia, unaambia watoto endeni kwa kukimbia racing, wale wengine watakimbia, after few minutes utaona tu wanatembea, na watu wengine wanaenda na wanatembea tu, they don't want to run, wanatembea tu. And there are those who can run. Usijali kwa sababu yeye anakimbia na wewe unatembea, mtafika tu. Kitu kikubwa, jifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Iko wale katikati ya hao wanaweza swim kwa sababu maji inapatikana na hao wanaweza swim, na hawawezi kuswim kwa sababu wanajua kuswim, kwa sababu wanapenda tu swimming. Hata Petro alijua kuswim, lakini wakati Yesu alionekana akamwambia Yesu, sitaki kuswim saa hii, nataka nitembee tu kwa maji. I just want to walk. Na Yesu akamwambia njoo, naye akatembea tu na laenda kwa Yesu. So usijali wale ambao wana swim, you will be able to reach there. Jifurahishe kwa Bwana na utapata haja ya moyo wako. Iko wale katikati yetu wanaweza kuwa wanajump, hata ukimwambia namna gani, anangojea wewe unaenda mbele, alafu anaruka. Uende kwa wale ambao wanakimbia mbio za kukimbia, uangalie sana hiyo nyuma, usiangalie nyuma iko mbali gani. Utakapopinduka tu hivi, you lose the balance. Yeye ataruka kwa kamba, atakuwa anakuacha kwa sababu yeye ameruka. So usijali yule aliyo nyuma yako anaenda namna gani. God can be able to give you the desires of your heart. Usijali. Iko wale ambao nilisema wako wale ambao they can fly. The first time you go to the plane, una fly. Kama hujafly siku moja, utaenda kwa mlango, utakuta iko peremende. Wewe utakosa kuchukua, unaona watu wengine wanachukua, unasema kwa nini watu wanachukua peremende? Kwa sababu when you fly, unapofika juu, ndege kwanza ina shake, alafu inapofika juu ina cool. Inapo cool, masikio yako itaziba, hautasikia wengine. Lakini ikiwa uko na peremende kwa mdomo, masikio itafunguka haraka. Lazima uwe tu na peremende ile ambayo iko kwa mlango, chukua tu, kwa sababu itafungua masikio wakati masikio itafunga. The first time ukienda tu kwa ndege, the first time masikio itafunga, kwa sababu that's automatic, kwa sababu hujasikia ukirushwa unaenda inapiga kelele, alafu inapopeka pale inafika kwa mawingu inaanza kufanya hivi, alafu itatulia, masikio itaziba. Lazima uwe na peremende kwa mdomo ikufungue. Kwa hivyo jifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. Hebu nikwambie, mwingine iko ambao katikati ya wote, if you cannot fly, there are those who can ride. Wanaweza kuride, yani kuendesha kama baskeli. They can ride. Na wewe huwezi kuride. There are those who can ride. You can't ride. There are those who can use their donkeys. There are those who can use their horses. And they go to the same destiny. Kwa hivyo jifurahishe kwa Bwana. Na ujue ukifurahisha kwa Bwana, ninapenda tu ndugu askofu wetu ambaye yuko hapa, unifungulie milango hii watu wajue ya kwamba sisi sote Mungu anaweza kufanya kazi ikiwa tunafurahi. How God used his people kwa sababu alifurahi. Katikati ya Mwanzo, Genesis chapter number 28 verse 20, Yakobo alijifurahisha kwa Bwana, si ya kwamba alikuwa anataka kujifurahisha, lakini God changed his life. Wakati alisema tu 28, soma tu 28, the last verses ambayo inasema, "And You will be my God. Sema tu hapo.
Mwanzo 28:20 Biblia inasema, Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Yes. Yes. Yes.
Na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila atakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi.
Amen. Akasema Mungu ikiwa atakuwa na mimi, anipe tu nguo na mavazi na chochote. Hebu nikwambie, vitu vingi vilibadilishwa. Hata mapato yake ikabadilishwa. Hata vitu ambavyo alikuwa anafanya ikabadilishwa. Hata mke aliyopenda ikabadilishwa. Hata maisha yake ikabadilishwa. Lakini Mungu alithibitisha kwa sababu alisema, Mungu wewe, chochote utakapompa wewe utakuwa Mungu wangu. Wewe unajifurahisha kwa Bwana, ndugu yangu, dada, Mungu atakupa. Hata watu wakibadilisha mapato yako, hata watu wakibadilisha kazi yako, hata watu wakibadilisha jamii, hata watu wakibadilisha kazi, wewe Mungu akitaka kukupa utajiri atakupa tu. Kitu kikubwa, jifurahishe kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Jifurahishe. Unasema ni yeye peke yake? Hapana. Hata Ruth ukisoma, kwa sababu ya saa naona nafika Ruth mlango wa kwanza mstari wa 16 utaenda kunisemea. Ruth alikuwa amedharauliwa, hata bwana amekufa, hata mama mkwe amemwambia rudi kwako, mimi sitaki nyinyi kwa sababu mlikuja kwangu nikiwa niko na uwezo, saa hii sina kitu, rudi kwenu. Ruth alisema kitu moja, akajifurahisha kwa Bwana, akasema watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakufia mimi nitakufia. Alipoenda huko Bethlehem akaanza kuokota, Mungu yule alijofurahisha akamwonyesha Boaz, huyo anafaa kuwa queen. Wewe utafaa kuwa queen kwa sababu umejifurahisha kwa Bwana. Stick on the Lord and the God will make you what you want to be. Hakujali ya kwamba wamemsukuma. Hata wakikusukuma, jifurahishe kwa Bwana, umwambie Bwana, mimi utakuwa Mungu wako, sitakuogopa. Hebu tuone wamama, hata Esther, kwa nini alisongezwa akawa the queen? Aliambia mjomba wake, ukisoma mlango wa 4 mstari wa 16, Esther akasema, mimi na wajakazi wangu tutaomba, nataka nyinyi pia Wayahudi mwende kuniombea, na nitakwenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Na alipoenda kwa mfalme akapata amani, kwa sababu alijifurahisha kwa Bwana. Na alipoomba Mungu akafanya ishara, akainuliwa, akamwambia chochote unapohitaji nitakupatia. God can give you everything utakapojifurahisha kwake. Jifurahisha kwa Bwana kwa vyote unaopita ndani, hata ikiwa unapita bila kazi. Yeye alikuwa tu yatima na alienda kwa mashindano akapita kwa sababu alijifurahisha kwa Bwana. Just be ready to say, God, I want to serve you. Nataka nikutumikie kwa vyote vile ambavyo vinakuja, mimi nitakutumikia. Na utakapomtumikia atakuinua. Mpaka Esther kutoka kwa yatima akawa the queen of that country. Haikuwa nchi yake, ilikuwa foreign land. Yeye alienda kwa watu ambao ni wageni, na lazima akawa the queen of that. Na ukiwa ni mwanamume ukifurahisha kwa Bwana, hebu nikwambia, Mungu pia atakuinua tu. Hata ingawa watu wanakukataa, Mungu atakuinua. Tukiona Yosefu, tusome pale kwa sababu ni mwisho. Genesis chapter 39 verse number 9. Genesis 39, Yosefu alijifurahisha akasema, mimi siwezi fanya chochote kinyume cha Mungu wangu, na Mungu akamuona. Hata ingawa baba yake alimuona kama mtoto mzuri, ndugu yake wakamuona kama yeye anaweza kuwa mwotaji adrima. Hata ingawa bosi yake akamuona yeye ni kijana mzuri, hebu nikwambia, hata mwenye jela, lakini Yosef akasema mimi siwezi kufanya dhambi mbele ya Mungu. 39 verse 9.
Mkuu katika nyumba hii kuliko wewe, kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nafanyaje ubaya huu mkubwa nikamkosee Mungu?
Mungu hapo tu. Nikamkosee Mungu. He lifted God. Ndugu, inua Mungu. Hata katika kazi inua Mungu. God will be able to give you the desires of your heart. Amen. Be delightful in the Lord and God will give you the desires of your heart. Yosefu akionekana ya kwamba yeye ni mwotaji, hakujali. Akionekana ya kwamba yeye hajali, ni mfanyakazi mzuri, hakujali. Akaonekana ya kwamba yeye ni mfungwa mzuri, hakujali. Alikuwa anajali Mungu na Mungu aliona kwake kama the prime minister. God sees you as the king, God sees you as the prime minister, God sees you as the boss, God sees you as the supervisor, God sees you as the lab, God sees you at the supermarket, God sees you as being biashara, kwa sababu Mungu anakuona tofauti, sisi tunakuona wewe ni mdogo. God can lift you. Jifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja wako. Just be happy with the Lord. Wanapokusukuma sema Mungu wangu. Hebu nikwambie, unaweza kuwa wrong wakati watu wanakuona ya kwamba wewe hujali, wewe si mtu. Pana jali. God will lift you. Watu wanaweza kuona ya kwamba wewe ni mtumishi wao, wewe ndio unaopiga chai. Hebu nikwambie, chai hiyo itakuwa wewe utakuwa manager. We have seen hapa watu waliokuwa wanapiga chai, ninaweza kukwambia katikati ya ofisi how they own the office themselves. Wale ambao walikuwa wanapiga magari hapa Kondele, wanagonga gari, kuja unaenda Kisumu, unaenda Kakamega, wanapiga gari. They are now the drivers of those matatus and they own their own matatu, kwa sababu they furahisha kwa Bwana. Wacha kuhangaika watu wanapokuita majina, wanamuita wewe haujulikani. Mungu atakupa ile kazi ambayo anakutafutia. Kitu kikubwa ujifurahishe kwa Bwana, naye atakupa haja ya moyo wako. Wacha maneno ya watu wanapokusukuma, wachana na watu. Wanakuona wewe ni yatima, lakini hawajui ya kwamba you are now the next queen. Wanakuona wewe ni mjane, hawajui ya kwamba unakuwa the second king. Wanakuona wewe ni mfungwa kama Yosefu, hawajui ya kwamba utakuwa the king of that land. God can lift you from where you are. Hata Daudi wa ndugu zake walimuona yeye ni mchungaji tu. Hata alipoenda kwa vita wakamwambia, uliwachia nani zile kondoo? Hawakujua ya kwamba is becoming the next king. God can give you the kingship kwa sababu unajifurahisha kwa Bwana. Jifurahishe kwa Bwana naye atakupa haja ya moyo wako. God can give you. Nataka ujue katikati ya maisha umepitia katika mengi, ile majina wamechora nyuma yako usijali. Just be able to go to God. Ile majina walikupandika usijali. Ile ofisi waliokukataza usijali. Ile waliokufukuza usijali. Wachia Mungu kazi yake na Mungu afanye kazi hiyo maisha yako. Ujifurahishe kwa Bwana. Give yourself wholeheartedly to God and God will lift you and give you the desires of your heart. God can make you what you never deserved because people deserve you to fail, but God wants you to rise up to the highest point. Mungu anataka uinuke jinsi anavyotaka. Inuka jinsi Mungu anavyotaka. Utakapoonekana, God will surprise many.